Nitamka ole na nitairudia hii ole mara nyingi. Usije ukajichanganya kutafuta uharibifu kwa maana ya kuua ndugu zetu wenye ualbino, kwa maana ya kutaka kuvuruga amani ya nchi kwa sababu ya masilahi yako. Hiyo nakuonya tena, nakuonya, nakuonya sana. Hii nchi tunategemea amani yetu itulie na idumu, na ukitaka nafasi hapo unataka kuua pengine mtu, hiyo sio sawa, kwa sababu utamuongoza nani kama utaua mtu? Kwa hiyo nikuombe sana, hakikisha unafanya kampeni zako za haki, kampeni zako za amani, ili uende kuchaguliwa, kuhakikisha unafanya maendeleo kwa watu. Usiwe mtawala, bali ukawe kiongozi, ili ulete maendeleo kwa watu. Kwa hiyo nikuombe sana, narudiaga hizi kauli kwa sababu hakuna mahali utakwepa mkono wa Mungu, hakuna. Kwa hiyo usije ukajichanganya ukaingia huko, utatafuta balaa na nafasi hutaipata, yaani utakosa nafasi ya udiwani, ubunge wala urais. Nazungumza mwanasiasa ambaye anategemea kufanya haya. Kwa hiyo nikuonye na naturudia hii kauli ya ole, na wewe ambaye unataka kupishana na mambo tunayoyazungumza, naomba uchukue tahadhari. Karibu tuombee taifa letu, karibu tushiriki kongamano, lakini kwa namba hizo nilizokutajia, karibu uchangie maandalizi. Mungu bariki Tanzania, Mungu abariki wa Tanzania. Iwe siku njema kwako na siku ya baraka katika jina la Yesu, amen.